Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV, nimewamkia kwa mamkuzi mema kabisa kupitia jina la Allah subhanahu wa ta'ala, jina linaloshinda kila kitu katika ulimwengu huu. Ndugu zangu, leo tunakuja tena na simulizi yetu, hadithi yetu, kisa chetu kile kizuri kabisa, kisa pendwa kabisa kwa sasa duniani kinachojulikana kwa jina la CHETEZO. Leo tunaitazama CHETEZO sehemu ya 22. CHETEZO tunaiangalia rasmi leo sehemu ya 22, ikiwa ni mwendelezo kwa pale tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya 21. Lakini kabla hatujaangalia rasmi sehemu ya 22, ni kuombe wewe ndugu yangu ambaye bado huja subscribe mpaka sasa katika channel yako hii, tafadhali sana tumia muda wako sasa kuweza kusubscribe ili kuwa wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Nikwambie kwamba asante na hutojutia kwa uwepo wako hapa, kwani sasa habari ya mjini duniani ni ABALQAASIM Online TV kupitia kisa cha CHETEZO. Kama huja subscribe, tafadhali subscribe. Umesha subscribe hutojutia, kwa sababu hapa utajifunza mambo mengi sana, hususan yanayohusu dini yako, dunia yako na mambo yanayohusu nguvu za giza. Tupo katika Ramadhani mosi leo, siku ya Jumapili, kwa nchi za East Africa na nchi nyingine kama hizo. Tuko katika Ramadhani ya kwanza kabisa tukiwa tunalisongeza gurudumu kuangalia CHETEZO. ABALQAASIM Online TV na kualika kwamba kila siku za Jumatano na Jumapili tutakuwa na darsa za live kabisa, ambapo Jumatano tutasoma tafsiri ya Qur'ani na Jumapili tutasoma kitabu cha Riadha. Tutasoma tafsiri ya Qur'ani pamoja na kitabu cha Riadha Salihina. Jumatano ni tafsiri ya Qur'ani peke yake, lakini Jumapili tutasoma tafsiri ya Qur'ani pamoja na kitabu cha Riadha Salihina. Unaalikwa wewe ambaye unapenda kusoma. Muda wetu utakuwa ni baada ya salatul asri kwa saa za Tanzania. Niwaombe wale ambao kwamba wanahitaji kuchangia mayatima wetu na wale ndugu zetu walemavu wa macho kama tulivyoeleza katika klipu zile, pamoja na wale watoto wa shuleni wanaosoma boarding ambao wanaishi kuftari kwa ubwabwa na ugali na maharage tena ule wa njano, wakatuomba kwamba sisi tuwasaidie katika futari. Wao wanaotamani kusaidia, tumia namba za simu 0 0713 20 50 10, 0713 20 50 10. Waweza pia kutumia namba 0759 20 50 10, 0759 20 50 10. Waweza pia kutumia namba 0687 20 50 10, 0687 20 50 10. Kwa wale watu wanaotumia Tigo Pesa 0713 20 50 10. Wanaotumia M-Pesa yani Voda ya Tanzania 0759 20 50 10. Wanaotumia Airtel Money 0687 20 50 10. Wale ambao kwamba wanatumia Western Union au MoneyGram, unaweza ukaandika Ali Kasim Chande, A L L Y K A S S I M C H A N D E, Ali Kasim Chande. Waweza kutuma kwa maana yako. Mwenyezi Mungu atakubariki, Mwenyezi Mungu atakulinda na kukuepusha na mabalaa kwa namna ambavyo unavyosaidia wenzako, nawe Mwenyezi Mungu atakusaidia pindipo unapokuwa na matatizo mbalimbali. Ndugu zangu, tusipoteze muda sasa, tusonge mbele tuone sehemu ya 22 inasemaje. Lakini kabla ya kusonga mbele, ni vyema kidogo tukaangalia pale mahala tulipokuwa tumeishia. Tuliishia pale ambapo mama mkwe wa Nyunyiza, ambapo Binyunyiza bado anawapa stori kina ABALQAASIM, Pendo, Mzee Kafupa pamoja na Uthman wakiwa wako pamoja wanachukua historia ya CHETEZO. Sasa Binyunyiza aliishia pale alipokuwa akiwaambia kwamba baada ya matukio yote aliyoyafanya, Sasa mama mkwe wake, yani mume wa Nyunyiza ana mama yake mzazi, mume wake Nyunyiza anaitwa Talib. Sasa mama yake mzazi akaanza kumstukia vibaya Nyunyiza. Kwa hiyo akawa anatamani kumjua Nyunyiza ni nani, na ni kosa kubwa sana pindipo mtu anapoanza kumfuatilia Nyunyiza, huyo mtu anautengeneza umauti kwa mikono yake mwenyewe. Na mama yake Talib aliweza kupata ujasiri wa kumfuatilia Nyunyiza ni pale alipokwenda kwa mganga mmoja akamwambia matatizo yote yako kwa mkwe wako, lakini mganga yule alimwongezea maneno, alimwambia unatakiwa pia usafiri uende kijijini kwao Nyunyiza, huko ndipo utakapopata ukweli wote kuhusiana na Nyunyiza. Na hapo sasa mama mkwe Nyunyiza aliamua kusafiri kwenda kijijini kwa ajili ya kufuatilia habari za Nyunyiza. Nini kiliendelea sasa? Na tusonge mbele. Naam, mama mkwe wa Nyunyiza alimuuliza mwanawe kuwa, mwanangu Talib, unamwonaje mkeo? Mume wangu anasema, Binyunyiza akiwa anaendelea kutoa story anasema, mume wangu akasema, mbona ipo kawaida tu mama. Mama mkwe wa Nyunyiza akasema, akamwambia, ila mimi namuona kama yuko tofauti. Mume wangu akasema, yani huyu sasa ni Binyunyiza anawapa story kina ABALQAASIM, anawaambia, mume wangu akasema, kivipi? Yani mbona sielewi? Mama mkwe wangu akasema, kwanza ndoto ninazoziota kumuhusu yeye kiukweli zinanitatiza sana. Talib akasema, ndoto gani tena mama? Huwa unaziota hizo? Mama mkwe wangu akamwambia, mara kadhaa namuota Nyunyiza ananikimbiza, mara ananipiga, yani tafrani tu. Talibu akasema, mama, yani ndoto tu ndio zikufanye umuhukumu mtu kuwa ni mbaya? Hata shetani anaweza kukuletea ndoto kama hizo, so achana na habari za ndoto bana. Mama mkwe wangu akasema, mbali na ndoto, lakini we huoni matukio yaliyojitokeza hapa hivi karibuni kumuhusu mkeo? Talibu akasema, kama matukio gani mama? Mama mkwe wake Nyunyiza akasema, yani ile siku ya harusi hukuona yaliyotokea na vifo vinavyoendelea kwenye familia yao? Nasikia huyu mkeo huko nyumbani kwao kwa bibi yake ana chumba maalum, hatakiwi kuingia mtu yoyote, amekufunga na atakayejaribu kuingia anapata matatizo. Hata juzi nasikia shangazi yake alitaka kuvunja aingie kwenye kile chumba, matokeo yake akapata maradhi ya kuparalaizi na hatimaye akafariki dunia. Nasikia hata baba yake mdogo yeye ndiye kahusika katika kumuua. Talibu akasema, mama, hivi nani kakwambia hayo maneno? Mbona unasikiza maneno ya kuambiwa sana? Mama mkwe wangu akasema, sawa, kama unaniona mimi ni mzushi, basi nakuja na majibu kamili ya haya masuala. Waligombana sana mama mkwe wangu na mtoto wake, ni kwa sababu huyu mtoto wake ambaye ni Talib nilishafanya kitu kumhusu Talibu, hivyo haikuwa rahisi sana kukubali mambo anayoambiwa. Talibu nilishamfanyia uchawi wa kumuinamisha. Talibu aliinama na alikuwa hawezi kusema chochote kuhusu mimi, hivyo sikuwa na wasiwasi. Nilikuwa najua tu Talib hawezi kumwelewa mama mkwe hata ikawaje. Ndipo mama mkwe aliamua kwenda kwa mganga ili kunichunguza zaidi. Aliamua kwenda kijijini kwetu kwa bibi yangu kimya kimya ili kujiridhisha na yale aliyoambiwa na mganga kwamba akifika kwetu atanijua mimi ni nani. Ndipo mama mkwe alisafiri akaenda kijijini kwenda kuonana na bibi yangu kimya kimya ili kujiridhisha na yale aliyokuwa akiyasikia. Mama mkwe alikutana na bibi yangu, aliamua kufunguka. Bibi yangu aliamua kufunguka tu na kumwambia ukweli wote. Bibi alipata kigugumizi kidogo, lakini hakuwa na namna, ilibidi amwambie ukweli. Lakini alipata wazo na kusema kuwa atamtumia mama mkwe wangu kukipata CHETEZO, na ndio maana bibi ilibidi amwambie kwamba mimi ni mtu mbaya ili amtumie mama mkwe kwa lengo la kukipata CHETEZO. Ye mwenyewe alikuwa anajua mipango aliyokuwa nayo ili mama mkwe wangu aweze kusababisha yeye bibi kuweza kukipata CHETEZO. Ikabidi bibi atoe ushirikiano, akamwambia hata sisi pia tuna wasiwasi sana na huyo Nyunyiza, ni vile hatukuwa na njia tu, Ni kweli hapa kuna mitihani mingi sana imejitokeza tokea hata imejitokeza na imetokea hapa. Hiko chumba pia kipo, hatuelewi ni kwa nini amekifunga, ila kwa kuwa umekuja basi ni bora tukashirikiana kwa hili. Wewe lala hapa, kesho asubuhi kuna mzee wetu wa ukoo, nitajaribu kumshirikisha juu ya hili tatizo ili tuone nini kitaendelea. Kwa bahati mbaya muda wote huo sikuweza kupata hisia zozote. Nyunyiza anasema muda wote ambao mama mkwe yupo kijijini sikuweza kupata hisia zozote kama kuna mtu ananifuatilia. Siku ya pili ndipo nilipobaini kitu, kwani bibi yangu alimchukua mama mkwe wakaenda kwa mganga, ambaye mganga huyo jina lake anajulikana kama Mzee Kobelo. Ni mganga mwenye asili ya Kirugulu, lakini maarufu sana pale kijijini kwetu. Anafahamika sana kwa vurugu zake, na hapo ndipo nikapata hisia kuwa kuna mganga kuna mtu ananifuatilia. Mganga aliwaambia baada ya mama mkwe kujielezea yale anayoyahisi, ndipo mganga akamwambia, ni heri wewe mama umejiwahi juu ya hili. Mkweo ni mtu mbaya sana, ni mchawi mkubwa sana, hivyo kumdhibiti kirahisi hivi ni kazi ngumu sana. Na hayo matukio yote unayoyahisi ni kweli kahusika, hata vifo vingi mno kahusika navyo. Na hiyo ndoto inayokusumbua ni kwamba upo kwenye listi yake ya watu wanaotakiwa kuuawa, na atakuwa wewe na mwanao pia. Mama mkwe wangu alistuka sana, akaanza kutetemeka, akasema, sasa nitafanyaje jamani, si mtihani huu? Mganga akamwambia, njia ipo, ila inahitaji ujasiri na kujitoa kwa ajili ya kumwokoa mwanao na we mwenyewe pia. Mama mkwe akamwambia, tunafanyaje? Mganga akasema, kuna kitu yuko nacho mkweo, kama ukifanikiwa kukipata hicho kitu na ukaja nacho hapa, basi umemaliza, pawa yake yote itakoma. Mama mkwe akauliza, ni kitu gani hiko? Mganga akamwambia, CHETEZO. Mama mkwe akauliza, CHETEZO ndio nini? Mganga akasema, mkweo ana chombo kinaitwa CHETEZO, ndiyo kinachompa kiburi. Ukifanikiwa kukileta iko chombo hapa, basi tumeshinda hii vita. Mama mkwe akauliza, sasa nakipataje iko CHETEZO? Mganga akasema, si kitu rahisi. CHETEZO kinatakiwa kipatikane katika hali ya kawaida kabisa, ila nitakusaidia endapo utapata nafasi ya kuingia chumbani kwa mkweo. Je, waweza kuingia chumbani kwa mkwe wako bila yeye mwenyewe kujua? Mama mkwe wangu akasema, hilo ni jambo dogo sana, ninazo kila mbinu za kuweza kuingia chumbani kwake. La msingi muniambie tu nifanye nini. Mganga akamwambia, kama utafanikiwa kuingia chumbani kwa mkwe wako bila yeye mwenyewe kujua, basi ingia chumbani kwake na nitakupa kitu maalum. Hiyo ni dawa maalum nitakupa ukaimwage chumbani kwake. Baada ya dakika kama 10 hivi utakiona CHETEZO kitatoa mwangaza. Utakisalimia kwa kuambatanisha viganja vyako vya mikono, kisha utasema, ewe CHETEZO, sikuchukui kwa ubaya bali kwa wema, nataka kuokoa ulimwengu. Utakishika kwa mikono yako, utakileta hapa, na hapo nguvu zake zote za kichawi zitaisha. Mama yake Twalib akasema, bora kufanya hivyo. Alipewa dawa kama usembe fulani hivi na kufika nyumbani kwake. Alipoingia tu nyumbani kwake alikutana na Nyunyiza uso kwa uso akiwa mlangoni kwake akiwa na hasira sana. Akamuuliza Nyunyiza, anasema, mama mke wangu alipokuja akakutana na mimi uso kwa uso, nikamuuliza ulikuwa wapi? Mama mkwe akasema, we mtoto we, hata salamu hakuna. Nikamwambia kwa hasira, mtoto ni yule anayenyonya na sio mimi. Mama mkwe akasema, mbona una kauli chafu hivi we mtoto? Nikamwambia, kama unaona kauli zangu ni chafu, zisafishe. Sasa mama mkwe akasema, we mwana we, kuwa na adabu, mimi ni mkweo ujue, na ni sawa kabisa na mama yako mzazi. Nikamwambia, sina mama mie. Mama mkwe akasema, kwa hiyo wewe umezaliwa na kibwengo sio?
Nikamwambia, haya, nadhani hunijui vizuri ila utanifahamu tu. Mama mkwe kwa kuwa alishaambiwa kila kitu hakuwa na wasiwasi sana. Nyunyiza akaingia chumbani kwake. Wakati mama mkwe amemwona Nyunyiza chumbani, alimuita mwanaye Twalibu, ambao kwa wakati huo Twalibu alikuwa ametoka, ila ndiyo kwanza alikuwa anarejea nyumbani, alikuwa anaingia ndani. Akiwa mlangoni, Twalibu akaitika, naam mama. Ndipo mama mkwe wangu akasema, oh, kumbe ulitoka mwanangu, basi nilikuwa nakuulizia tu. Lakini wakaangaliana uso kwa uso Twalibu na mama yake. Ndipo Twalibu akauona uso wa mama yake umesawijika hivi. Twalibu akahisi kitu. Alikwenda kumuuliza mkewe, lakini mkewe pia hakuonyesha kama kuna tatizo, ijapokuwa na yeye uso wake pia ulikuwa haueleweki. Lakini Twalibu ameshajua kitu gani kinaendelea, alihisi tu kuna tatizo. Lakini kwa sababu Twalibu ameshaemezwa na mke wake, yani ameshainamishwa, hakuwa na lolote la kuweza kusema, yupo yupo tu. Baada ya muda anasema Nyunyiza, nilitoka na mume wangu kwenda kurandaranda kidogo, ndipo mama mkwe wangu akatia ile dawa aliyoelekezwa, lakini wakati anaitia tu haikuchukua hata dakika 5. Mimi na mume wangu tulikuwa tunarudi. Dawa inasubiri dakika 10 au 15 ili kutoa majibu. Mimi nikaingia kabla ya huo muda, lakini nilipoingia ndani tu ukatokea moshi hivi kama wa gesi mkali sana, ukanivaa usoni mwangu. Nikaanza kukohoa sana na hatimaye nilidondoka chini na kupoteza fahamu. Mama mkwe hakutarajia lile tukio, hakujua kama mimi naweza nikadondoka nikapoteza fahamu. Yeye alijua labda CHETEZO tu kitatoa mwangaza na hawezi kukiona. Hivyo wote walichanganyikiwa, ndipo wakaamua kunibeba mbio mbio na kunipeleka hospitali. Nikiwa sina fahamu, wote pamoja na mama yangu, yani mama mkwe pamoja na mume wangu walishuhudia tukio lote nikiwa hospitali. Ndipo daktari alinitia dripu, lakini baada ya kufanyiwa vipimo nikaonekana pia nina jambo lingine la ziada. Nikaonekana kuwa mimi ni mjamzito. Lakini mimba, daktari akatoa majibu akasema, lakini kwa ule mtikisiko wa mimi kuanguka chini na ule moshi nilovuta ilisababisha mimba yangu kutikisika kidogo, hivyo ilikaribia kutoka. Daktari akasema kwa ule moshi aliyovuta mimba ilikaribia kutoka. Kwa upande wa nyumbani dakika zikawa zimefika, CHETEZO kilitoa mwangaza kweli. Sasa wakati CHETEZO kinatoa mwangaza, ndani kwangu alikuweko wifi yangu ambaye ni ndugu wa mume wangu mwingine, ndugu wa Twalib, alikuwa anafanya usafi. Akakiona kile CHETEZO, alikipenda, akawa anakishikashika huku akisema, ah, CHETEZO kizuri sana hiki, ngoja nikafukizie ndani kwangu mara moja, kisha nitakirudisha. Wifi yangu akakichukua CHETEZO. Mama mkwe akasahau habari za CHETEZO. Furaha yake ikawa ni ujauzito nilionao. Hakujua kinachoendelea kule nyumbani na hakujali tena habari ya CHETEZO. Furaha yake ilikuwa ni ule ujauzito nilionao. Akasahau habari ya CHETEZO. Sasa upande wa mganga Kobelo akawa ameona tukio lote kwamba CHETEZO sasa kimeshatoka ndani kwangu kimekwenda sehemu nyingine, ila hakujua ni nani aliyechukua CHETEZO kile. Moja kwa moja alijua tu CHETEZO kimechukuliwa na mama mkwe wangu. Wakawa wanasubiri turuhusiwe kurudi nyumbani, ikabidi wakawa wanasubiri mama mkwe wangu awapelekee kile CHETEZO. Naam, baada ya uchunguzi wa hapa na pale wa madaktari kumchunguza Binyunyiza, wakajiridhisha kwamba kwa sasa yuko sawa, na hapo waliamua kumruhusu. Binyunyiza anasema waliamua kuniruhusu kurudi nyumbani, na niliporudi nyumbani niliamua kumwomba msamaha mama mkwe wangu kwa mujibu wa mambo tuliojibizana naye. Akanambia, najua ni ujauzito tu huo, kumbe ndo uliokuwa ukikusumbua, kwa hivyo pole mwanangu, usijali. Kisha nikamwambia, unajua kule kijijini kwetu watu wana tabia mbaya sana. Wakijua tu binti yao ana ujauzito, basi wanafanya kila hila waitoe ile mimba. Wana mila potofu sana. Niliamua kumwambia yale mama mkwe wangu ili kumgombanisha na bibi yangu na kumtoa itikadi ya kila alichokifanya kuja kutaka kukiona CHETEZO.
Mama mkwe alivyosikia vile akajua wazi kuwa kumbe bibi na yule mganga walimpa zile dawa ili wanitoe ile mimba. Mama mkwe akawa mkali sana, hivyo hakuwatafuta tena, na upande wa mganga wakawa wanasubiri CHETEZO hawakioni. Na kutokana na hali nilionayo kwa wakati ule sikutaka kukitumia CHETEZO, hivyo niliingia uvunguni mahala ambapo kuna CHETEZO. Nilipopiga jicho sikukiona CHETEZO. Nikajiuliza nani kachukua CHETEZO changu? Ndipo nikachukua majani ya shubiri, mgagaa pwani, halititi na mafuta ya kondoo. Nikaongea maneno ya kichawi, ambapo maneno haya, ndugu wapenzi wafuatiliaji, mmesema tusiyaweke kwa sababu yanawatisha, na mimi sitoyaweka, lakini hapa kuna yale maneno yetu yale yalizungumziwa hapa. Kisha Nyunyiza anasema nikapuliza pande nne za dunia, nikasema nani kachukua CHETEZO changu? Nani kachukua CHETEZO changu? Imbile isigile ikwaru, nimuone sasa hivi hapa. Mara ikaja picha kamili ya kilipo CHETEZO. Binyunyiza anasema yani wifi yangu namna alivyokipata ili niuma sana, ila sikuwa na wasiwasi sana, nikasema acha kiendelee kukaa huko huko. Baada ya muda bibi pamoja na yule mzee Kibelo watakuja, wakija CHETEZO hakipo mundani. Na ni kweli, baada ya muda kidogo yule bibi na mzee Kibelo walimpigia mama mkwe wake Nyunyiza na kumwambia, mbona huleti CHETEZO huku na sisi tunakisubiri? Mama mkwe aliwachamba sana na kuwaambia, lengo lenu nimelijua, kumbe ilikuwa ni kutaka kuitoa mimba ya mkwe wangu. Na hapo mganga pamoja na yule bibi wakastuka kusikia nina ujauzito, wakasema safi, kama ni hivyo muda umefika, Nyunyiza atakitoa mwenyewe CHETEZO. Kidogo bibi yangu akanipigia simu akasema, mjukuu wangu hongera, unakaribia kuitwa mama sasa. Nikajua tu kwamba taarifa zimeshawafikia. Nikamwambia najua kwa nini unasema hivyo, ila nakuhakikishia mwanangu hutampata. Bibi akasema kesho njoo huku au mimi nije huko tuzungumze. Siku ya pili niliamua kwenda mimi kule kijijini, ndipo bibi akanambia una chaguo moja tu kati ya haya mawili, utupe CHETEZO tukuachie maisha yako, au utupe mtoto wako ukakichukue CHETEZO na tukuachie CHETEZO utupe mtoto wako. Niliwaambia CHETEZO kimeibiwa na sijui nani kakiiba. Bibi akasema aliyeiba ni mama mkwe wako. Wao wanaamini kwamba CHETEZO amekichukua mama mkwe. Akasema aliyeiba CHETEZO ni mama mkwe wako, hivyo nenda kakichukua kutoka kwake. Nilifahamu kama hawajui kitu chochote. Nikawaambia nipeni muda kidogo nitawajibu, kati ya CHETEZO ama mwanangu wa tumboni namtaka nani. Nilikaa huko kama siku tatu hivi. Mama mkwe naye hakupenda kabisa mimi kwenda nyumbani, kwani alijua wazi kabisa kwamba nikienda nyumbani wataiharibu mimba yangu. Alinipa tahadhari nyingi sana. Siku niliporudi nyumbani, napanga kwenda kumuona wifi ili nizungumze naye. Nikasema kesho nitakwenda kwa wifi yangu. Lakini mimi wakati najipanga kwenda kwa wifi nizungumze naye, nikasikia kwamba kuna msiba, yani wifi yangu alifariki dunia. Nikauliza sababu, kumbe alikuwa amejifukiza sehemu za siri na kile CHETEZO, na alikwenda kukutana na mwanaume wake. Sasa wote wanadanga, alikwenda kukutana na mwanaume wake, hivyo wote walikuwa wamefariki. Mume alikuwa amenyofolewa sehemu za siri na mke alikuwa anatoka usaha na damu nyingi sehemu za siri. Stori zikiwa kuwa watu wakawa wanasema kuwa wamejiua wenyewe. Na sasa siku ya msiba watu wamekusanyika, ndio CHETEZO kilionekana, kila mtu alikiona. Wale waoshaji walikitumia kwa ajili ya kufukiza. Walipokitia tubani walitokea nyuki wengi sana, na watu walikimbizana na wasijue wanaenda wapi. Nilifanikiwa kutuliza ile hali ya fujo kwa uchawi wangu, na hatimaye nilikipata tena CHETEZO, ila swali likawa linajirudia kichwani mwangu, nichague kubaki na CHETEZO au nibaki na mtoto? Nikasema potelea kwa mbali, nataka kubaki na vyote viwili. Wakati huo ujauzito wangu ulishakomaa, ulishakuwa.
Lakini nilijiuliza sana, nitafanyaje kutoboa katika hali hii? Na mama mkwe kama vile bado ana wasiwasi na mimi pamoja na yote, lakini bado kama ana mashaka alioambiwa kule. Ndipo na mimi nikaamua sasa kufanya jambo la kumchonganisha baina ya mama mkwe wangu pamoja na mtoto wake. Nikawagombanisha tu, wakawa hawaelewani. Mara leo ameelewana, mara kesho hawaelewani. Lakini hali ile ilifanya mapenzi ya mume wangu pia yapungue kidogo kwangu, na hii ni kwa sababu niko mjamzito. Kuna vitu siwezi kuvicontrol vizuri, ikabidi nifanye dawa upesi upesi. Siku hiyo mume wangu akiwa akalala, nikaanza kumpaka dawa niliyomfanyia mume wangu asijitambue kwa muda wote huo. Nilimziba mdomo kabisa, hakuwa na kauli yoyote ile. Kwa kweli hakuelewana na mama yake hata kidogo, na kila kitu alikuwa ananisapoti, mpaka ndugu zake walikata mguu kwangu, walikuwa hawaji kabisa. Kwa bahati mimba ilikomaa. Bibi yangu alinifuata akanambia, chaguo ni lako, hujatoa jibu bado, ni mtoto au ni CHETEZO? Maana sasa muda umefika na wewe unatarajia kupata mtoto, ukizingatia wewe ndio malkia wa hapa. Kwa hiyo ni lazima ujiandae kisaikolojia kutupatia mtoto wako au CHETEZO. Sisi ndio tutajua tufanye nini, na hivyo huruhusiwi kupinga, ni lazima, maana hiyo ndio sheria yetu. Nilimtazama bibi nikamwambia, sasa mimi kama ndo malkia wenu nakabidhi kwa nani vitu hivyo? Aidha huyu mtoto au CHETEZO, nitamkabidhi nani? Maana mimi ndio mwenyewe na ndio malkia hapa wa kila kitu. Unadhani itakuwaje? Bibi akasema, hakuna hiyo kitu, wewe unatakiwa ukabidhi tu kimojawapo, usilete maneno ya ujanja ujanja hapa. Nikamwambia sawa, basi subiri kwanza mtoto azaliwe, kisha tutakuja kujua hapo kile ambacho natakiwa kuchagua. Bibi akasema, kumbuka Nyunyiza, ahadi huwekwa kabla mtoto kuzaliwa, huwezi kunidanganya na maneno yako. Nikamwambia basi kama hutaki hivyo sitaweka ahadi yoyote. Ndipo bibi alinikubalia, ndipo na mimi nikajiongeza. Nyunyiza anasema nikaanza kuifuatilia mimba yangu kama kawaida. Ndipo nikapanga mipango na baadhi ya wachawi wenzangu ambao wananiunga mkono kwa kila hali. Niliwapa masharti kuwa wakinisaidia ninavyotaka basi sitawasahau kwenye ufalme wangu. Tulikubaliana kwa viapo vya kichawi. Niliwaweka wakunga maalum kwa ajili ya kunizalisha mimi, na wao walikuwa wananifuatilia kila hatua mpaka mimba ilipofikia miezi 9. Uchungu uliponishika, wale wachawi niliyokubaliana nao wanitoroshe nikazalia kichawi, wakanitorosha tukaenda kwenye makaburi ya huko njia panda ya Gambos. Nikajifungua huko kiuchawi, na kwa bahati sikuwa na mimba ya mtoto mmoja kama wanavyodhani wao. Nilikuwa na watoto mapacha na wote walikuwa watoto wa kike. Muda wote huo wapo kimya, kina ABALQAASIM na wenzake wanamsikiliza tu Bi Nyunyiza jinsi anavyowapa story. Ndipo Pendo akadakia kwa kusema, I say, we mama ni jasiri sana, histori yake inanisisimua sana. Kisha akasema, ehe, sasa wako wapi hao watoto? Bi Nyunyiza akasema, niliwagawa wale watoto, mmoja nilimpa yule mchawi mwenzangu na mwingine nikampa mchawi mwingine. Nikawaambia waondoke nao kabisa pale kijijini, waondoke nao, kisha mimi asubuhi nitatengeneza mchezo kuwa mimba imeharibika. Hata kama hawatoamini, lakini itabidi tu wajue kwamba mimba imeharibika. Najua hawatoniamini. Na kwa mchezo nilioucheza, hata kama wangenipeleka hospitali ingeonekana hivyo hivyo kuwa mimba ilikuwepo lakini imeharibika. Hivyo sikuwa na wasiwasi sana. Walinistukia kina bibi baada ya kuambia yale maneno, walinistukia na walijua kuwa nimejifungua, ila hawajui mtoto nilimpeleka wapi. Ndipo bibi akasema, najua umejifungua ila umefanya michezo yako, basi sio shida. Bila shaka umepanga kubakiza CHETEZO, umepanga kubaki na mtoto kutugeia CHETEZO chetu. Nikawaambia nitawapatia, wakanambia tunakupa miezi 3 kutokea sasa. Najua huwezi kaa mbali na mtoto wako kwa miezi yote hiyo, utamrudisha tu huko ulipomficha akiwa hajafanyika jambo lolote. Lakini akamwambia, Endapo hutoleta chochote katika hivyo, ukajaribu kufanya ujanja ujanja wowote, labda ukimbie au utoroke au mfiche mtoto, tunakwambia litakalokupata hutotusahau mpaka unaingia kaburini. Yaani tutakuumiza. Nilimuuliza bibi, mtanifanya nini? Hebu niondokee hapa. Ndipo bibi alitoa kitambaa cheusi kilichokuwa na mchanga ndani yake, akasema, umeona hii? Huu ni mchanga wa pale mahala ulipojifungulia. Tulijua kila kitu, ila ulisahau kuwa pale kuna damu yako ilidondoka. Tumeichukua. Usipotupatia kimojawapo utavikosa vyote viwili. Swala lile liliniuma sana. Kumbe walikwenda ile sehemu ya kujifungulia, na kwa bahati mbaya nilikuwa sijasafisha ile sehemu, tone la damu yangu liligusa katika ardhi, na hiyo ndio damu mbaya sana ya kujifungulia kufanyiwa chochote. Kwa hivyo wakawa wananitishia kwa damu yangu, na huku wakiniambia wanasubiri mtoto ama wanasubiri CHETEZO. Baada ya miezi mitatu niliwatafuta wale wanawake niliowakabidhi watoto wangu, maana tulikuwa tunawasiliana kila siku. Kwa bahati mbaya, kumbe na wao walikuwa na mawazo mengine, walikuwa wachawi, hivyo waliamini kuwa na wale wakiwa na wale watoto kutawafanya wapate CHETEZO kirahisi. Walikuwa hawapatikani, kwa maana simu imebadilisha, hata kwa mawasiliano siwapati. Hapo nikajua nitakufa tu, hakuna namna. Ndipo nikaamua kumtafuta mfanyabiashara mmoja, nikamuuzia CHETEZO. Lengo langu lilikuwa CHETEZO kiondoke kabisa, kisiwe karibu wala asichukue mtu ninayemjua. Nikitoka katika hali ya kificho nitaumizwa na hawa ndugu zangu wanaotaka kuniua. Kwa hiyo nikaona bora CHETEZO nikitoe tu kwa mfanyabiashara. Niliamini muda wangu umekwisha, maana wanadamu yangu, lakini watoto wangu sijui wako wapi, wale niliowapa watoto wamekimbia nao hata sijui wako wapi. Kwa hiyo nikaona kubaki kwa CHETEZO nitajiumiza zaidi. Kwa hiyo ndio maana nikaamua nimuuzie mfanyabiashara, na yule mfanyabiashara alikinunua na kwenda nacho mbali bila ya kujua kilikuwa wapi, kwa sababu mfanyabiashara niliyemuuzia alikuwa ni mpita njia tu, akasafiri nacho. Sasa kwa kuwa sikuwa na nguvu tena, wakaanza kunitesa hamna, wakaanza kunifanyia mateso ya aina mbalimbali. Walinitesa mimi, wakawatesa na watu wangu wa karibu wasio na hatia kama kulipa kisasi. Walimuua mkwe wangu, mama yake Twalib, wakampa maradhi mume wangu kama vile nilivyowaambia humo ndani, na mimi wakanifanya hivi, na wakatutoa kijijini kutuleta huku wakiwa wametutenga. Hapa tulipo tupo kifungoni na mateso makali yanaendelea. Walikuja kutuhoji, kila mtu aliyejaribu kuja kutuhoji kuhusiana na habari ya sisi kutengwa huku, basi mtu huyo akipata ukweli tu walikuwa wanamfuatilia na hatimaye wanamuua. Yoyote yule anayekuja kuongea na sisi chochote, basi atakufa tu. Pendo na Uthmani wakaanza kuogopa pamoja na yule mzee Kafupa. ABALQAASIM akamwambia, pole sana, vipi kuhusu watoto wako? Je, una taarifa zozote baada ya hapo? Binyunyiza akalia sana, kisha akasema, wale wenzangu walipogundua kuwa mimi nipo kwenye hali ile kama nilivyowaambia ya kuumwa, basi wakaamua kunipotezea. Hivyo mmoja alikuwa Mkristo, alimchukua mtoto wangu na kumbadili jina, na mtoto wangu mwingine alikuwa Muislamu, wakaamua kutoroka na watoto wangu wote wawili. ABALQAASIM akamuuliza, je, wajua ni maeneo gani kwa huko Dar es Salaam walipokimbilia au wamehamia mji gani? Akasema, wale najua watakuwa kwa Dar es Salaam tu, kwa sababu mara ya mwisho walikuwa wanazungumzia kwamba watakwenda Dar es Salaam, kwa najua watakuwa kwa Dar es Salaam tu. ABALQAASIM akamuuliza, je, wajua ni maeneo gani kwa huko Dar es Salaam walipokimbilia? Binyunyiza akasema, hapana, sijui chochote. ABALQAASIM akamuuliza, je, hao wanawake uliowapa watoto wako majina yao ni kina nani, unayowajua? Ndipo Binyunyiza akataja majina ya hao waliokimbia na watoto wake. Huwezi amini mpenzi mfuatiliaji, majina ya hao wanawake wawili waliotajwa waliochukua watoto wawili wa Binyunyiza, majina hayo yalikuwa, moja ni jina la mama yake Pendo aliyefariki kwenye ajali, na lingine ni jina la mama yake Johari ambaye Johari kwa sasa yuko gerezani. Na maanisha hivi, kumbe Binyunyiza ni mama mzazi wa Pendo na Johari. Othmani ABALQAASIM walistuka sana. ABALQAASIM akamwambia, unamaanisha Huyo mama huyo mmoja na huyo mwingine wamekimbia na watoto wako wa kike ambao watoto hao walikuwa mapacha. Binyunyiza akasema ndiyo. ABALQAASIM akamwambia, ina maana hao watoto wako wakija mbele yako unaweza kuwatambua kwa alama yoyote? Akasema, mjukuu wangu, alama ya kuwatambulia ni moja tu. Laiti kingekuwepo CHETEZO, CHETEZO kingeweza kuwatambua. Mimi kwa sasa siwezi kuwatambua, kwani CHETEZO hicho hawezi kukishika yoyote ila mtu anayefanana nacho, anayestahili kukishika CHETEZO, damu inayokwenda pamoja naye ndiyo anaweza kukishika CHETEZO. Kwa hivyo kama kingekuweko CHETEZO, basi ningewatambua bila ya wasiwasi. Nini kiliendelea? Mpenzi mfuatiliaji, usiache kuendelea kusubscribe katika chaneli hii, kumwambia na mwenzako kwamba mambo mazuri yote yanapatikana hapa ABALQAASIM Online TV. Kisa kijacho tutaendelea kuona nini kilijiri hapa. Pendo na Johari sasa wamekutana, ni ndugu. Unafikiri nini kitaendelea? Tutaangalia katika kisa kinachofuata. Kwa muda huu nitumie kuwapa matangazo mwalimu matatu ndugu zangu wale ambao kwamba wako Zanzibar. Kwa sasa niko Zanzibar, Ramadhani hii nipo katika mji wa Zanzibar, Mtoni Branch ndiko ninakopatikana. Unaweza kunipigia namba zangu 0713 20 50 10 ama 0759 20 50 10. Niko Mtoni Branch, tunaweza tukayazungumza mawili matatu. Kwa wale ndugu zangu ambao wanatamani kuwachangia watoto wetu hawa mayatima, wanatamani kuchangia wale walemavu wa macho kama tulivyosema, na tunatarajia siku mbili hizi tumekuja kufata baadhi ya vitu, lakini tukirudi hapa inshallah taala tutakwenda kuonana na walemavu wa macho, na wengine tumeshawatangulizia maana yao, lakini siku ya kwenda kukabidhiwa wote mtaona kile ambacho kina endelea. Kwa sasa tumewatumia tu amana kidogo kwa ajili ya kuanzia futari, tukiwa tunakusanya nguvu zaidi kuwapelekea futari ambazo zitawasaidia mwezi mzima. Kuna baadhi ya watu wachache ambao tayari wameshajitokeza kwa ajili ya kuwahendo na kuwahami ndugu zetu hawa, kwa hiyo tumeamua kuwatumia zile amana na sasa wanaendelea, lakini si kwa kwenda kukabidhi, kila mtu ataona hapa live, msiwe na wasiwasi wowote ule. Kwa hivyo kama unatamani na wewe kutoa mchango wako wa futari kwa ajili ya mayatima, futari kwa ajili ya walemavu wa macho na futari kwa ajili ya vijana wale wanaosoma shule za sekondari na primary za boarding za wilaya ya Kigamboni, basi utapiga namba, utatuma amana yako kwenye namba hizi 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0687 20 50 10. Kwa wale ndugu zangu wa Kenya, nao natamani kuchangia, na kuchangia si lazima utoe 200,000, 300,000. Hata ukitoa shilingi 1,000 ndugu yangu umechangia. Hata ukitoa shilingi 2,000 ndugu yangu umefanya, ya Tanzania hiyo. Hata ukitoa shilingi 100 ya Kenya, shilingi 200 ya Kenya, shilingi 500, changia tu ndugu yangu na Mwenyezi Mungu atakulipa. Kwa wale ndugu zetu wa Kenya utachangia kwenye namba hii 0757 32 90 20, 0757 32 90 20. Inshallah ndugu zangu, Mwenyezi Mungu atawalipa wote ambao mnachangia sadaka zenu. Siku ya Jumatano tutakuwa na darsa ya tafsiri ya Qur'ani. Jumapili na Jumapili tutakuwa na darsa ya tafsiri ya Qur'ani pamoja na kitabu cha Riadha Salihina katika mwezi huu, na mada zetu tutakuwa tunaendelea kuzisema humo humo. Una maswali, una maulizo yote, utatumia namba hizo. Mimi niwashukuru wote ambao tumeungana pamoja, bado tunafuatilia kisa chetu hiki cha CHETEZO. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, na nawaambia mambo makubwa yanafika. CHETEZO kipo ukingoni sasa, tunaelekea kukimaliza. Tukimaliza hapo tutaangalia aidha tuanze Ukipendwa na Jini season 2 au tuangalie kisa kinaitwa Kifo cha Mwanangu, au tuangalie kisa kinaitwa Nilivyoteswa na Jini Subiani. Vyote hivi visa viko hapa, hatufirisiki, mambo ni bam bam. Watafirisika wao wasikilizaji, lakini sisi watoaji visa tutaendelea kila siku. Kwa sasa chukua maji yako, lete karibu na mdomo wako ili tuweze kufanya dua maalum ya kumwomba Mwenyezi Mungu ukombozi katika mambo yetu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Rabba Musa wa Harun wa Nuhi wa Ibrahim wa Isa wa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ya Rabbal Alamin. Bismillahi awwali, naanza na Rahman. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayan.
Nashtaki dhaufu lhali biamradhi wa fuqdani, takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na haja mpe naye ya Rahman, umkidhie na haja zake, mambo yawe salani, umjalie na faraja kila wakati ya badani. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliyerogwa uchawi umwepuke, kwa dhahiri au faragha, haraka umwondoke, bila miguu kusaga hata robo usibaki. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kama tunasumbuliwa na mashaitani, dua hii tuauni, ituondolee na majini hata bila ya ubani, ikawa dhofu na mashaitani pande zote mwilini. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, huyu anayesikiliza dua hii kama anataka mtoto mjalie akithari, mwondoshe majuto, waweni wenye na wali, apate wengi watoto wenye kheri na akili. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, huyu anayesikiliza kisa hiki na anayesikiliza dua hii, ya Rabbi, kama watu wanamsumbua binadamu au majini, ya Rabbi, hao maadui zake uangamize mithali ya Firauni, na shahada wasitimize wala maji kikombeni, ikawapalie na pumzi wakauke cha ukuni. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, maadui zake kama wako hapa mjini wahamie mashambani. Ya Rabbi, kama wako mashambani wakimbilie mwituni. Ya Rabbi, kama wako mwituni wakajitose motoni. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, tujalie mapenzi, tupendane Islamu, utuondolee ushenzi, tupate nyingi salamu, utujaze nyingi izi katika Daru Salamu. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila asiye na kazi waijua nia yake, maisha yake yachuuze wala asiwe mpweke, na matajiri wamtake kama yuko peke yake. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na kazi malipo ayapate, na cheo kilicho wazi majuto yasimpate, ukampandishe na hadhi yake na heshima aipate. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, anayetaka mchumba mjalie Rabbana, bila kufukiza vumba, takabal subhana, awe na kheri mchumba na hekima nyingi sana. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na kimada haraka afunge ndoa, si lazima kimada kuharibu ile ndoa. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wa salamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Kunywa maji yako, mengine jimwagie mwagie kidogo mwilini mwako, insha Allah Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Lakini kama kawaida, dawa hizi za Alquwa hiyo hapo ni kwa ajili ya wale ambao hawaendi safari zao vizuri. Alquwa ni dawa nzuri sana kwa ajili ya mambo ya safari za usiku. Lakini tunayo dawa inaitwa sabuni almawadda, na yenyewe ni sabuni maalum kabisa kukogea, kuondoa harara, kuondoa joto kali la kichawi, lakini pia kukufanya ujisikie fresh na kuondoa makovu mbalimbali. Lakini pia tunayo dawa inaitwa Maunur. Maunur ni maji yenye nuru, mchanganyiko wa maji yaliyotokana na aina saba, visima vya aina saba, yakiwemo maji ya kule Mangapwani, visima vya chini kwa chini. Utatumia maji haya kuondoa nuksi na mabalaa mbalimbali. Tunayo dawa inaitwa nguvu za asili, Quwwatul Asli, Natural Power. Dawa hii itakurudishia nguvu zako za asili zile ambazo zimekupotea. Tunayo dawa inaitwa miti saba mujarrab. Dawa hii itakusaidia wewe kukuponesha maradhi kama nimonia, maradhi ya kukohoa kohoa sana, lakini maradhi vile vile ya wale watu ambao kwamba wamewahi kutolewa majini ama kutolewa uchawi, lakini sasa kwa bahati mbaya jini limefia tumboni ama ule uchawi umefia mwilini, bado kuna vitu vinamtembea tembea. Mtu hapandishi tena, lakini kuna vitu vinamtembea tembea. Dawa hii inatoa kabisa uchawi huo na kuondoa gesi katika mwili wako. Lakini tunayo dawa inaitwa Annabatil Munawwara. Annabatil Munawwara ni dawa ambayo ina uwezo mkubwa wa kufuta chare za kichawi, lakini pia ni dawa ambayo kama una maumivu ya jino, kiuno, mgongo, mguu, basi ukipaka dawa hii mashallah ni mara moja kuondoka maumivu hayo. Lakini tunayo dawa inaitwa Al Khaizaran. Khaizarani ni dawa nzuri sana kwa wale watu wanaosumbuliwa na chuma ulete ama mandoto mabaya mabaya katika nyumba zao, ama wale watu ambao madukani mwao pesa hazikai. Tumia Al-Khaizarani, utaona maajabu ya Allah atakayoyafanya katika maisha yako. Lakini ile dawa ni ile dawa ya Super Family kwa ajili ya familia, dawa ya kuondoa matatizo ya kina mama ya aina zote. Kina mama mna matatizo mengi sana, kwa maelezo zaidi siwezi kuyaweka hapa hewani. Piga simu namba nilizokutajia, utauliza kwa matatizo gani, tutakuelekeza. Lakini na kina baba pia matatizo yote, jilinde na maradhi pia ile tezi dume, ili usije kupata tezi dume.
Tumia hiyo kama kinga yako, na kwa mapenzi ya Allah itaweza kukukinga vizuri sana. Watu ambao wanahitaji mawasiliano nasi, mawasiliano yetu ni hayo hapo inshallah taala. Kwa sasa mimi niweze kumaliza, sina la zaidi ndugu zangu, na washukuru wote, niwatakie Ramadhan Karim. Lakini darsa tusikose, waambie na watoto wako na familia yako, ni darsa muhimu lenye mafundisho ya hali ya juu sana. Tutakuwa tunapata darsa nyakati za alasiri kwa saa za Tanzania, ama kama mtapendekeza muda mwingine wote, mnaweza mka Jumatatu kesho inshallah nitakuwa na kipindi cha live kupokea mapendekezo, mnasemaje, kipindi kiwe saa ngapi na tukifanye katika staili gani. Kesho tutakuwa live majira ya saa 10 jioni, tutakuwa live, kisha mtaniambia muda gani mzuri mnaopendekeza. Wala afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahsantum wa jazakumullahu khaira.